Mimi kwa kweli nashindwa kusema kwa ajili ya kujawa na furaha. Kwanza ni shukuru Mungu kwa yote aliyonitendea tangu utoto mpaka nikafikia hapa. Najua si kwa ajili ya yale niliyofanya mimi, ila ni kwa nguvu na upendo wa Mungu na yale yote ya msaada ninayopokea kutoka kwenu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nashukuru kanisa kwa kunilea katika kumjua yeye na yale mapenzi yake katika kukua kwangu. Na zaidi sana leo nafurahi kwa yale yote mlionitendea na kuona matunda yale ambayo Mungu amependa kuyaweka niyaone kwa macho mimi nikiwa hapa. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana, napenda kuwashukuru sana kuwaona wote kwa kweli. Nasema ni kwa ajili yangu mimi, mimi ni nani na nimefanya nini kwenu? Ila namrudishia Mungu sifa kwa ajili yenu. Nawashukuru sana. Naomba Mungu aendelee kunibariki kumaliza safari hii niliyoianza nikiwa mdogo, nimalize katika maisha yanayonijalia ya kuishi hapa duniani. Na naweka wote mikononi mwa Mungu. Tujue tuna safari, kila mmoja asiangalie vitu hata akiwa na nini kikubwa au kidogo, lakini tuko safarini. Maisha yetu na nyumbani kwetu ni huko mbinguni, katika uzima wa milele, kukaa na Yesu na wateule wake huko kwa kufurahia maisha yao milele. Kwa hiyo iwe lengo letu tunaposhikana na haya yote mnashukuru, naomba tumche Mungu atushike mikono, tuongoze mpaka tufikie mwisho wa maisha haya, tuingie katika lile lengo la kupokea shukrani na uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Asante sana.
Imene goisalia manyanjiga ichojichi loche koya koi koi joji ichi iye ulalu koi joji ichi iye ulalu ilu bisha isalia ilu bisha isalia.
Nimesahau neno moja ambalo nataka kulisema kapita. Nasema kufanya kazi kwangu na yale yote niliyofanya na kwa uwezo wa Mungu na utumishi wa kanisa. Kanisa limenilea na kunitunza, na mimi siwezi kusahau utunzaji wangu kwa kazi ya kanisa iliyotendewa kutoka na viongozi wa kanisa, hasa nikimkumbuka baba aliyeko mbele yangu, Baba Askofu Kweka. Nimefanya kazi chini ya uongozi wake, mimi nikiwa mchungaji na mkuu wa jimbo, na yeye akiwa askofu. Na leo naona amenipa heshima kufika nyumbani tena. Nakumbuka yale yote aliyotenda kwa ajili yangu mimi. Mungu awabariki na mbariki Mungu.
Mungu atubariki sote.
Amen.